Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa na usisite kuweza kusubscribe kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi kufanya ili kuweza kupata mastori na vitu vyote hapa town. Korokoro zote unazipata kupitia video zinazoweka kwenye channel hii hapa. Sasa achana na hizo promo ambazo nimekupa hapo mwanzo, nikupe story ya mkali ambaye alikuwa anafahamika kwa kiuno bila mfupa, Ray C Rehema Chalamila kutoka Iringa ameingia kwenye vita nzito ya kurushiana maneno na inasadikika kwamba vita hiyo inamlenga mzazi mwenza wa Diamond Platnumz Hamisa Mobeto. Kutokana na caption ambayo aliiweka kwenye mtandao wake wa Instagram, Ray C aliandika maneno ambayo yanasadikika kumlenga Hamisa Mobeto hasa kwenye biashara yake ya nguo pale Mobeto Styles kwa wale wanaoifahamu. Sasa kupitia ukurasa huo wa Instagram, Ray C ambao unafahamika kwa jina la Ray C Tanzania aliandika, namnukuu, aliandika: pale unapohisi umevaa Fendi kumbe feni. Wachina sio watu wazuri, bora kujishonea kitu chako mwenyewe, hukutani na mtu. Akamtagi akaandika tag Wolper Stylish na kuja for parachute mistaki, akaweka na hashtag Wachina shikamoo, hashtag hamna adabu, hashtag Tanzania viwanda. Afu akaandika mtakuja kuvaa mpaka FFU mje mkamatwe, akaweka na emoji kama za kukimbia hivi. Sasa hiyo caption ikazua mjadala kwa sababu Hamisa Mobeto alikuwa akipiga promo nguo zake kwenye duka lake, lakini moja kati ya nguo alizokuwa akizipiga promo ilikuwa ni nguo aina ya Fendi. Sasa na moja kati ya picha zake alikuwa amevaa Fendi hiyo, na inasadika kwamba gharama aliyokuwa ameiweka ni kubwa sana, na watu wakaanza kusema kwamba kutokana na yeye anavyodai kwamba quality ya vitu ambavyo viko dukani kwake. Sasa kutokana na maneno haya ya Ray C, mjadala ukaanza, ikaonekana kwamba vitu anavyoviweka yeye ni feki na anaviweka kwa bei kubwa zaidi. Lakini haikuishia hapo, wakaanza kurushiana maneno. Kama unavyofahamu, kuna timu zikaanza kumwattack Ray C na wengine wakimcheka Hamisa Mobeto na vitu kama hivyo. Baadaye Ray C tena akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuonekana kwamba Hamisa alitoa caption inayomfanya kwamba aliyosema kwamba Ray C aliyesema kwamba watu kwa nini hawasapotiani, kama wewe unahitaji kuwa na biashara yako nzuri fanya, lakini usiiponde ya kwake. Kwa hiyo Ray C alivyoona hivyo kwamba Hamisa amejihisi, akaandika kupitia status yake, kupitia story yake ya Instagram akaandika, we nawe umejihisi kabla hujatajwa, we mbona umemuumiza mwanamke mwenzio wazi wazi, dunia nzima inajua. Sasa mimi na wewe nani ana roho mbaya? Nani mwenye wivu hapo? Nani ataanza kwenda jehanam? Nipisheni na matimi yenu. Akamalizia kwa kufyonya ambavyo siwezi mimi kufyonya, nashindwa. Baada ya hapo lakini pia akaja akaandika, akaendelea kwenye story yake akaandika, umemtoa wazi wazi mwanamke mwenzio kwenye nyumba, bado kwenye 40 ukamfukuza rafiki, kama wewe ni sumu, unalalama kuharibiwa biashara, lakini wewe ndo wa kwanza kuvunja nyumba za watu. Tell your people to stop shit on me. Nina mi na mdomo mchafu, mi maskini alafu nunda. Naandika nitakacho kwenye peji yangu, msinipangie. Narudia tena, haukutajwa, so relax. Kwa hiyo kutokana na hivyo vita ya maneno imeendelea kurushwa, na baadaye inaonekana kama Hamisa amekaa kimya kutokana na ameona ligi hii inaenda kuharibu biashara yake. So ili kufahamu kitakachoendelea kuhusiana na hawa, toa comment yako kwanza, nini unafikiria, lakini pia kitakachoendelea tutakujuza hapa, na utaweza kujua tu endapo utasubscribe account hii na kujiunga na familia yetu mpaka kwenye video zingine tutakazokutana, lakini pia nakupa shavu la kuweza kutazama video ambazo zimepita na story mbalimbali. Chao.